Mambo vipi mtazamaji wa Taarifa Africa TV? Karibu sana kwenye kipindi chetu cha fashion. Leo tumetembelea maeneo ya Ilala Amana hapa katika saloni moja hivi kujua mambo tofauti tofauti au mitindo baadhi wadada ambao wanadamshwa au wanaendelea kudamsha hapa town. Utakuwa nami Raya. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima wewe?
Mzima.
Uko poa?
Niko poa.
Mimi mzima kabisa. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Happiness Felician.
Happiness. Happy, leo tumekutembelea katika saluni yako, utueleze mitindo baadhi unayosuka au inayopatikana katika saluni yako na the best mtindo ambao watu wengi wanakuja kuulizia au wengi wanasuka katika saluni yako. Ni mtindo gani hapo? Tukianzia kwa hapo.
Kwa mitindo kama mitindo tunasuka mitindo yote. Ila nikisemea kwa mtindo ambao unapendeka sana, sana sana ni bobu, wengi wanapenda mabutu, crochet, hivyo.
Cockroach. Na yani kati ya hiyo mitindo mitatu ulionitajia, labda mabutu, ukanitajia bob, ukanitajia cockroach na eboebo pia, ukanitajia hiyo mitindo yote, labda wewe kwenye saluni yako kuna mtindo gani the best ambao unausuka sana sana, watu wengi wakija, epi tusuke kitu fulani, epi nini, mtindo gani?
Wengi wanapendelea ku crochet.
Na unaweza ukacrochet labda watu wangapi kwa siku?
Naweza nika crochet watatu. Inategemea na siku yenyewe.
Inategemea na siku yenyewe. Labda kimfano wakija wanne hivi una uwezo? Na labda hapa saluni kwako una msaidizi, labda wamekuja watu wengi, unaweza ukasaidiana naye au uko peke yako unafanya hilo swala peke yako?
Sifanyi peke yangu, kuna wenzangu ila sema saizi wametoka.
Okay, labda kuna changamoto ipi ishai kukukuta, labda mtu ushai kumcroche, ushai kumsuka akaenda mtaani, akarudi, akakwambia mimi nimeambiwa sijapendeza, umenisuka vibaya, umenicroche vibaya.
Hapana. Kwa kawaida ya saluni yetu tuna kawaida moja. Ukiwa unamsuka mtu vile unavyomsuka, hapo hapo lazima utamuuliza unaonaje? Ndio hivyo. Ukimaliza kumsuka tena lazima nitamuuliza umejionaje?
Yaani ajiridhishe yeye mwenyewe kama nimependeza ndo aondoke atoke kwenye mlango, si ndio? Labda nikuulize swali lingine kwamba huu utaalam yani umesomea au ni kipaji tu kutoka ne?
Kuhusu mambo ya saluni nimesomea, lakini ni kitu ambacho nachokipenda tangu nipo mtoto
Unapenda sana mambo ya saluni, kusukasuka watu,
kabisa, napenda.
na ndio sababu iliyokupelekea ukaenda kusomea na usisomee fani zingine, si ndio?
Ndio.
Na kitu kingine labda nikikuuliza swali labda la kizushi. Kwa mfano labda akatokea akaja magari matatu hapa ya mastaa wasanii wakubwa. Akaja Vanessa Mdee, akaja Hamisa Mobetto, akaja na Wema Sepetu. Labda nani ungependa sana kumfanyia huduma, apate huduma yako kutoka, yani apate huduma yako ili utimize ndoto zako, kama nilimcroach star fulani au nilimsuka star fulani, nimetimiza ndoto zangu. Unajua kila mtu ana ndoto zake, eh?
Kwangu mimi ningependa kumfanyia huduma, mfano kama wamekuja wote watatu, ningeanza na Vanessa Mdee.
Oh my God. Mtazamaji wa Taarifa Africa TV, dada yetu anatuambia kwamba angeanza na Vanessa Mdee. Kwa hiyo Hamisa Mobetto na Wema Sepetu wangeachwa kwanza kando, wangekaa chini kwanza kando, mwenzao aendelee kufanyiwa huduma. Dada Happy, nikirudi kwako, labda unawaambia nini wadada waliokuwepo majumbani ambao wanahisi kama kazi ya saluni ni kazi ambayo ni yani ni ndogo sana, yani ni ya maina sana, tofauti na hizi kazi zingine. Mwingine akisikia mimi niko ni dokta, mimi sijui nasoma nini, mimi sijui ni mhasibu, wengine wanachukulia saluni ni kazi ya ajabu sana. Unawashauri vipi?
Kwa kuanzia hapo niseme kazi ya saluni si kazi mbaya na si kazi ya kuidharau, kwa sababu ni kazi halali. Vile vile sawa, ndio kwa watu wengine Ukimwambia mtu kwamba mimi nafanya kazi saluni, anaweza kusema ah, huyu mbona mtu yani tuseme mtu wa hali ya chini sana, lakini labda niwatoe tu, tuseme niwatoe mawazo yao. Kazi ya saluni ni kazi kama kazi nyingine na ni nzuri na heshima pia hivyo.
Na ni mafanikio gani umeyapata tokea uanzishe hii saluni labda?
Mafanikio yapo japokuwa ni kidogo, lakini kwa upande wangu na niweze kusema kwangu upande wangu mimi ni mafanikio pia. Niseme saluni ndo kama bosi wangu saizi, ndo inayoniendesha kimaisha na nini hivyo.
Mpenzi mtazamaji wa Taarifa Africa TV, kama tunavyosikia, sio bosi lazima awe mtu, bosi lazima awe kampuni, bosi hata saluni ni bosi wako vile vile. Kwa kumalizia, labda Dada Happy, unapatikanaje? Wewe ni unaweza ukatoka labda ukafunga saluni ukamfuata mtu au ukatuma mtu aende akasuka mahali, labda mtu anataka kwenda kusuka mabibo, anataka kusuka wapi, unaweza ukafanyaje au huduma yako inapatikanaje?
Kwa mteja aliyepo nje pia na huwa naweza kutoka hivyo. Mfano kama akinipigia simu, akinieleza sehemu alipo, naweza kwenda kumfanyia huduma. Japokuwa itakuwa ni bei tofauti itakuwa na saluni.
Masuala ya nauli nini hivyo, ndio maana bei inakuwa inachangia. Tofauti na kusuka, labda tofauti na unafanya nini tena ndani ya saluni kwako?
Kwa saluni hapa tofauti na kusuka, tuna vitu vyetu hapa, mfano naweza nikakuonyesha pia. Kuna hivi hapa tunatengeneza pia mapambo ya mezani.
Yeah. Wow, kizuri sana. Jamani watazamaji, kama tunavyoona, tofauti na kusuka, Dada Happy ni mbunifu pia wa mambo kama haya. Amebuni hichi, labda mtu unaweza ukaekea nini hichi jamani?
Hiki ni kwa ajili ya kuwekea maua mezani, ama unaweza kufanya pambo pia, yaani vyovyote wewe utakavyoichukulia. Lakini pia tuna table mats kwa ajili ya mezani.
Jamani, siku hizi hatuhangaiki, kuna table mat kama hizi, lakini watu wengi wanahangaika, kuna table mat fulani hivi za mpira mpira. Siku hizi ndo fashion hivi. Fashion jamani, tunaona ubunifu. Hata ukiwa nyumbani kwako unaweza ukafanya kitu kama hichi kuliko kukaa kusubiria hela kupewa. Wadada jamani, mnaona mambo kama haya mazuri. Labda kufanya kitu kama hichi unatumia muda gani?
Inategemea na oda yenyewe. Mfano kama oda ikiwa ni kubwa sana itachukua muda, lakini kama mtu anahitaji pisi mbili tatu, inaweza kumpata labda kwa wiki moja.
Na materials za kutengeneza hivi labda inakuwapo ni rahisi kupatikana au ni ngumu?
Material ni rahisi kupatikana kabisa.
Kwa hiyo kwa mfano labda nakupa order kukutengenezea hizi table mat labda dozen, unaweza ukanitengenezea kwa muda gani?
Tuseme labda ndani ya wiki mbili.
Wiki mbili. Sasa unawezaje kuendesha mambo ya kutengeneza hivi na bado uendeshe saluni? Inawezekanaje hiyo?
Hapo mwanzoni nikwambia hivi, kuna watu nipo nao hapa, kwa hiyo tupo nao tunafanya nao kazi.
Okay, well,